Sehemu ya 15 tunahitaji kupata majibu kama Tina alienda kumfuatilia yule aliyekuwa nadhania kwamba alikuwa ni Captain Chui mchafu mara baada ya kugundua kwamba alikuwa anataka kumdungua akiwa kule juu ya hoteli ya Makimakuluga, na wakati ule pia akaliona gari la Captain Chui mchafu BMW jeusi lilikuwa limepaki pale. Kwa hivyo kwa 100% akajipatia majibu kwamba huyu aliyekuwa anataka kumdungua alikuwa ni Captain Chui mchafu mwenyewe. Karibu sana katika sehemu hii ya 15 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utatupata kwa 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo na utampata kwa 0717 924 403. Usiache kushare pia marafiki waje kusikiliza simulizi hii ya Kiapo cha Damu. Hii ni episode ya 15 ikiwa ni msimu wa pili. Tunazidi kusonga mbele katika simulizi yetu tamu kweli kweli. Tina pale pale alikimbilia kwenye gari. Chui mchafu amevamia ile jengo hapa. Kweni makini sana hapa chini. Tumia radio call kuita askari wengine waje kutoa msaada. Alizungumza vile Tina kisha akatoka mbio kuelekea kule kwenye mlango wa kuingilia ndani ya hoteli. Kumbe basi kijana Jensen aliyekuwa ndani ya gari lake pembezoni mwa maduka yaliyomo upande wa hiyo Makimakuluga hoteli alikuwa ametanguliwa na kina Tina kufika pale kwa dakika moja tu. Ilikuwa ni baada ya kufuatilia kwenye ile padi na kuona kwa macho yake maeneo ya njia panda ya soko kuu. Jensen alimwona Kitomari akiwa anashuka kwenye gari na kuelekea kule gorofani, na kisha akamwona Tina naye akiwa anashuka kwenye gari na kuzunguka nyuma ya gari, na kisha akamwona akiwa anapiga simu huku simu yake ilikuwa inaita, na alipotazama jina la mpigaji akaona kwamba ilikuwa ni Tina. Hakupokea simu ile, na ni kama alivyokuwa amepanga kumfanya mdada huyo aone kama alikuwa amechukia, lakini lengo lake lilikuwa ni kumweka mbali kidogo kusudi aweze kumlinda vizuri. Na hata aliporudia tena kupiga, Jensen alikuwa anamuona kabisa Tina, lakini hakupokea. Mara akamwona akiwa anapokea simu na mwisho wa maongezi yale akamwona kama akiwa anashangilia jambo hivi na kujistukia, na ndipo alipotazama upande ambao yeye alikuwa ameegesha gari lake, na Tina alionekana kulishangaa lile gari. Asije kawa ameshalishtukia tayari ile gari. Alikuwa anawaza vile Jensen huku akiwa anatoa darubini yake na kisha kuiweka machoni, alielekeza kwa Tina ili kusoma uso wake kama kweli alikuwa amelishtukia au la. Lakini wakati akiwa anamtazama kwa kutumia darubini yake, ndipo Jensen alipoona mwanga fulani hivi kwa mbali kwenye kioo uliokuwa unamulika mwanadada huyu Tina kutoka gorofani. Lakini Tina mwenyewe hakuwa ameuona, kwa hivyo Jensen alikuwa mtu wa kwanza kuona ule mwanga. Akapandisha darubini yake kule juu ya gorofa ya tatu kuona mwanga ule ulikuwa unatokea wapi. Alichokiona kilifanya tabasamu kama fisi ameona mzoga. Ni kwamba Jensen alimuona mtu aliyevalia nguo nyeusi na kujiziba kitambaa chenye madoa madoa kama chui hivi. Hapo kengele ya tahadhari ikagonga kichwani mwake kwamba Tina alikuwa anaingizwa kwenye mtego. Ni kweli kama alivyokuwa anawaza Jensen, maana alimuona Tina ambaye mara tu baada ya kuona ule mwanga na kumwona ile chui feki ambaye alimmulika Tina makusudi kusudi amuone, akatoka mbio na kuelekea ndani ya jengo la hoteli. Hapo Jensen alifungua chupa yake ya maji na kisha kunywa kidogo na kuirudisha tena mahali pake, na kisha alipapasa chini ya kitu kutoa visu vyake viwili, akavipachika kiunoni pande zote mbili, na kisha alichukua kile kipande cha ngozi ya chui na kifaa cha kubadilisha sauti alivyoweka mfukoni. Halafu alichukua kitu fulani ambacho kwa haraka haraka usingejua kabisa kilikuwa ni kitu gani, lakini ilikuwa ni kama lula hivi za chuma za kupigia mstari zilizokuwa zimeunganishwa kwa pamoja, na idadi yake zilikuwa ni mbili. Lakini rula zile ni kama zilikuwa zimejikunja kidogo hivi na kutengeneza umbo kama la mwezi hivi, yani robo duara ambalo ukikunja zile rula mbili zilikuwa zinatengeneza nusu duara na kuwa kama upinde hivi. Na huku mwisho kulikuwa na kitu kama gurudumu lililokuwa limeviringishwa waya hivyo mwembamba mgumu sana. Alipachika kiunoni upande wa mgongoni na kisha alitoka na kutazama kushoto na kulia, akaona kuna magari mengi mengi sana yanapita yakipita kwenye barabara. Mara baada ya kujiridhisha kwamba kuna mtu yoyote aliyekuwa anafahamu, Jason akavuka na kuelekea kule kwenye jengo. Aliwapita wale askari wawili waliokuwa na Tina kwenye gari la kitomari ambamo walikuwa wanazungumza kwa kutumia radio call wakiita askari wengine waje kuongeza nguvu ya kumkamata Kapteni Chui mchafu. Inabidi hapa nitumie muda mfupi sana kabla polisi wengine hawajafika, alizungumza vile Jensen huku akiwa anaingia kwenye jengo hilo la ghorofa tatu na kuanza kupanda ngazi kwa haraka, na huku alikuwa anatoa kile kidude chake cha kubadilisha sauti na kukiweka mdomoni. Akamaliza na kuvaa kile kipande cha ngozi ya chui usoni mwake. Huku nje wakati ule ule pia Inspector Daniel pamoja na Agent Festo Walikuwa wanaingia pale Makimakulika kwa kasi ya ajabu sana. Walisimama karibu kabisa na gari la Bwana Kitomari. Waliwakuta wale polisi wawili wanaendelea tu kuzungumza na radio call wakiwa wanasisitiza kwamba wenzao wawahi haraka kuja kusaidia. Kuna kitu gani? Aliuliza vile Daniel kwa sauti ya tamaki kweli kweli. Captain Chui Mchafu yuko ndani ya jengo, alijibu vile mmoja kati ya wale askari. Mmechukua hatua gani sasa? Aliuliza tena vile Inspector Daniel. Inspector tena amepanda juu, ametuambia kwamba tusubiri hapa, alijibu vile yule ambaye alikuwa amejibu mwanzo. Hivyo mna akili timamu nyie? Mnadhani Captain Chui Mchafu ni mtu wa mchezo mchezo? Au mnadhani ile bahati mbaya ya jana ndio itatokea na leo tena? Hebu nifuateni haraka, alizungumza vile Daniel na kisha kuongoza kuelekea ndani ya jengo. Alikuwa anafuatiwa na wale askari wawili na huko Agent Festo pamoja na Daniel naye. Wote walikuwa wamechomoa bastora zao na kuzishika vyema mikononi. Tukurudi kwa Tina sasa, ambaye sasa alichomoa bastora yake na kuishika barabara. Sasa alikuwa anamalizia ngazi ya mwisho na kuliingia korido la ghorofa ya tatu, bila kujua kwamba alikuwa amempita Kitomari kwenye korido ya ghorofa la pili. Alikuwa amejibanza tu anamtazama Tina alivyokuwa anapanda ngazi. Tina akatazama upande wa kushoto, akaona kulikuwa na ukumbi wa vinywaji ambao ni tulivu kuliko zile kumbi zote za chini, na pia huko hata wale wahudumu pia walikuwa wamevalia nusu uchi kabisa. Tina alitazama upande wa kulia ambako huko kulikuwa na korido refu sana lilikuwa limepambwa kwa milango mingi sana ya vyumba. Na mwisho katika korido lile Tina alifanikiwa kumuona Captain Chui Mchafu yule ambaye sisi tunajua kwamba alikuwa ni wabandia tu. Alikuwa anatokea kwenye kona moja ambayo kwa maandishi juu ya mlango yalikuwa yameandikwa kwamba ilikuwa ni choo. Hapo Inspector Tina akaanza kutembea kwa tahadhari kubwa sana kuelekea kule mwishoni mwa korido, na kuelekea anavuka vyumba vilivyokuwa vimefungwa milango kasoro vyumba viwili tu ambavyo hivyo milango yake ilikuwa wazi. Tina hakuvijali sana vyumba hivyo, maana ya kuja kukagua vyumba zaidi ya kuchukua pointi tatu na kumweka Kapteni Chui chini ya ulinzi. Na kuambia alikuwa anafanya kosa kubwa sana Tina, maana mara baada ya kupita kile chumba ambacho kilikuwa na mlango wazi, ghafla akasikia vishindo vyepesi nyuma yake akionyesha wazi kabisa kwamba kuna mtu anamvizia. Ila anageuka tu kutazama ni nani aliyekuwa anamvizia. Akastukia bastola yake ikiwa inapigwa kwa nguvu na kudondoka pembeni. Hapa akajikuta uso kwa uso na kijana ambaye hakuwa amevaa kama Kapteni Chui Mchafu, lakini alikuwa ameshika kitambaa mkononi mwake. Kijana huyu hakusubiri kabisa Tina ajipange, alimvamia mzima mzima kwa lengo la kumkaba na kumnusisha kile kitambaa kilichokuwa na dawa za kulevya. Lakini kitu ambacho nadhani yule kijana alikitegemea kwamba binti huyu mrembo atakuwa ni legelege, kilikuwa ni tofauti kabisa. Maana haraka sana Tina alimdaka mkono yule kijana ambaye ukimtazama tu unajua kabisa yule kijana alikuwa ni mtu wa kazi. Alimvuta kwa nguvu akimbwaga chini kwa kishindo. Wakati ule ule pia Tina akasikia vishindo vikiwa vinatokea upande kule chooni, ila anatazama tu akastukia akiwa anapigwa teke la mbavu lililokuwa limemrusha na kudondokea pembeni. Hapo Tina akajua kabisa kwamba kama hatojitahidi kupambana basi anaweza kuuawa, maana alikuwa anadhani ya kwamba Kapteni Chui Mchafu amekuja na wenzake kulipiza kisasi kwa kitu ambacho alikuwa amemfanyia jana. Tina kainuka kutoka pale ambapo alikuwa amerushwa ile teke, na kwa alikuwa anahisi maumivu kwenye mbavu zake, lakini alikuwa ni maumivu ya kawaida tu. Hapo Tina ndipo alipokumbuka bastola yake, lakini kwa bahati mbaya ilikuwa hatua chache kutoka pale ambapo alikuwa amejibwaga yule kijana aliyeshika kitambaa mkononi, na bila kuchelewa kijana kawaida kisha kuiokota bastola. Hapo Tina aligeuka nyuma na kutazama kama kuna msaada wote, lakini alichokiona kilizidi kumshtua zaidi, maana alimuona Kapteni Chui Mchafu wa pili tena akiwa anakuja mbio mbio. Tina alishangaa sana na kugeuza macho yake kutazama kule mbele ambako alikuwa amesimama Kapteni Chui Mchafu wa mwanzo. Akawaona wote wamedoa hatua na mshangaa Kapteni Chui Mchafu aliyekuja mbio mbio mara ya pili. Tina akiwa amekata tamaa ya kuendelea kuishi sasa, aligeuka kumtazama yule chui aliyekuwa anakuja mbio mbio ambaye alikuwa anakuja usawa wake kabisa, na huyu ndio alikuwa ni Kapteni Chui Mchafu original kabisa. Maana Tina hakuwa amesahau kabisa kwamba kijana huyu alikuwa na umbo la wastani. Hapo Tina akajua kabisa kwamba njia rahisi ya kujaribu kujiokoa ni njia ile waliokuwepo vijana wale wawili, lakini ile tu anatazama upande ule aliyokuwa nadhani ya kwamba kulikuwa na njia rahisi. Alishangaa kuona yule kijana aliyekuwa ameiokota bastola yake akiwa anainua bastola kumwelekezea kwa lengo la kumchapa risasi. Tina alifumba macho kusubiri kifo chepesi tu ambacho alikiona ndicho kilikuwa kinafuata mara baada ya pale. Wakati Tina akiwa ameshakata tamaa ya maisha na kujua kwamba leo ndio alikuwa ni mwisho wake wa maisha, alishtuka akiwa ananyanyuliwa ghafla na kurushwa juu juu akiwa ameshikiliwa na mikono yenye nguvu. Alikuwa anategemea kwenda kubamizwa ukutani ama sakafuni, lakini akajikuta akitua chini sehemu laini kabisa huku akiwa ameshikwa na mikono yenye nguvu. Wakati ule ule pia milipuko miwili ya risasi ilisikika, ila anafumbua tu macho akajikuta juu ya kifua cha Kapteni Chui Mchafu original ambaye huyu Alijiviringisha kwa haraka akiwa bado tu amemshika kwa nguvu Tina na akamtandika teke ule ambaye alikuwa ameshikilia bastora pamoja na kitambaa, teke ambalo likatua vizuri kabisa kwenye teke la kijana yule na kusababisha ajimwage chini na kupokonywa ile bastora. Hapo sasa yule kijana aliyesimama pembeni aliyekuwa amevalia kama Kapteni Chui mchafu akarusha teke kwa nguvu kuelekea kichwani kwa Tina ambaye sasa alikuwa chini ya Kapteni Chui original. Teke lilipigwa kwa mtindo wa kubutwa hivi mfano wa mcheza mpira anayepiga mpira wa adhabu ndogo, yani faulo. Tina akafumba macho kusubiri teke hilo likitua kichwani mwake, lakini haraka sana akashtukia Kapteni Chui akiwa anajigeuza na kujikinga lile teke kwa ubavu wake wa tumbo. Hapo ikasikika sauti ya kugugumia kwa maumivu kutoka kwa Kapteni Chui mchafu. Hapo Tina akashikwa na mshangao wa mwaka. Inakuwaje Kapteni Chui mchafu aliyekuwa anamuinda kila siku anakuwa vile? Ile Tina anafumbua macho tu akamwona yule kijana aliyekuwa ametandikwa mwanzo ambaye bado alikuwa chini akiwa anarusha ngumi kuelekea usoni mwake. Yeye Tina ambaye alikuwa amelala ubavu ubavu mbele ya Kapteni Chui akatumia wepesi wa hali ya juu sana, akajirusha juu ya Kapteni Chui mchafu ambaye alikuwa anaugulia maumivu tu na kuzidi kukandamiza ile sehemu aliyokuwa amepigwa teke, na huku ngumi ya yule kijana ilikuwa inaisha hewani. Hapo tena akashtukia akiwa anashikwa ghafla na kurushwa upande ambao bastora ilikuwa imeangukia. Hapo akajua maana ya Kapteni Chui kufanya vile ilikuwa ni nini, na alizidi kushangazwa zaidi na uwezo wa akili wa kijana huyu ambaye alikuwa ni jambazi muuaji anayesakwa kila kona Afrika. Wakati ule ule pia Daniel akiwa na Agent Festo pamoja na wale polisi wawili walikuwa wanamalizia kupandisha ngazi za ghorofa ya tatu. Hawakuwa na haja ya kutazama kushoto wala kulia, maana ile kutokea tu kwenye sakafu ya ghorofa ya tatu ambako milipuko ya risasi ilikuwa imesikika. Wakaelekeza macho yao kulia na kuona watu wanne wakiwa katika mapambano makali. Miongoni mwa wale watu wanne alikuwepo Inspector Tina, Captain Chui mchafu wawili pamoja na kijana mwingine mmoja ambaye huyo alikuwa amevalia kawaida kabisa. Wakati huo walikuwa wanamuona Tina akiwa anarushwa pembeni na mmoja kati ya wale Captain Chui mchafu wawili. Hapo Daniel na wenzake wakajua kabisa kwamba Inspector Tina tayari alikuwa katika wakati mgumu sana, lakini ile kutamaki walishuhudia mambo mawili ambayo hawakutegemea kabisa kuona yakiwa yanatokea, na tena yalitokea kwa wakati mmoja kabisa. Wakati Tina akiwa chini, walimuona yule kijana aliyekuwa amevalia kawaida akiwa anamsogelea Tina kwa lengo la kumzibu teke, lakini Tina alionekana haraka sana kuiokota bastora na kisha kuminya trigger akiwa anaruhusu hama kugonga fire pin ambayo ilisogeza pini hiyo ndogo na kwenda kugonga primer kwenye kitako cha risasi iliyokuwa imekamatwa na boti group na kufanya mkarabizo mkubwa sana wa baruti ndani ya ganda la risasi, na kumripuko mkubwa ulitokea ndani ya ganda lile, na gesi ilisukuma kichwa cha risasi ambayo ilitembea kwenye mtutu kuelekea moja kwa moja kwenye bega la kushoto la kijana huyo ambaye ni kama hakutaka kusikiliza maumivu ya risasi, maana mara baada ya kurudishwa nyuma kidogo kwa msukumo ule wa risasi kama mita 5 kwa nguvu ya risasi, alionekana kujaribu kumfuata tena Tina. Sijui ndio kifo kilikuwa kinamuita ama namna gani, maana hakukumbuka kabisa kwamba kulikuwa na risasi nyingine tena inapigwa kwa mara ya pili, na safari risasi ilikuwa imetua kwenye kifua eneo la titi la kushoto la kijana huyo. Kule msibani, japo uondokaji wa Daniel pamoja na kijana Festo uliwashtua sana kina Kidubu ambao licha vijana hao kuondoka kwa mwendo wa taratibu, lakini walikuwa wameshawatilia mashaka, maana Daniel aliamua kuondoka ghafla tu bila kumaliza kusalimia kama ilivyokuwa desturi yake, lakini walijipatia moyo kwamba hawawezi kutambua kitu kwa sababu mpango wao ulikuwa umepangwa vizuri kabisa, na kama wakishtukia mpango ule basi watakuwa wamechelewa na kesi atakuwa nayo Kapteni Chui. Kwa hivyo wakatulia kusikiliza majibu ya mipango yao tu ambayo walikuwa wameipanga. Lakini mara baada ya nusu saa baadaye walishangaa sana kuona askari wakihangaika kuingia kwenye magari yao na kisha kuondoka. Hapo Kidubu akajua tayari kwamba kilikuwa kimeshanuka huko mjini. Hapo mara moja Kidubu akainuka na kisha kuwatazama wale askari. "Sergeant, hebu njoo hapa mara moja," aliita vile Kidubu ambaye alimuona yule sergeant ambaye alikuwa anakimbilia kwenye gari, na huko radio kuru zao zilikuwa zinaendelea kulalamika tu. "Captain Chui amevamia hapa hotelini, tunaomba msaada." Kauli ile ilikuwa inajirudia rudia mara kwa mara kwenye radio koru ya sergeant ambayo ilikuwa imeishika, na huku wale askari walikuwa wanajibu kwamba wako njiani wanaelekea kwenye eneo la tukio. "Kuna kitu gani? Mbona unaondoa walinzi hapa msibani ghafla tu?" aliuliza vile Kidubu kama vile hakujua kabisa kilichokuwa kinaendelea. Na wakati ule alikuwa anasogea pembeni na ule sergeant, wakati Kidubu ndio alikuwa ni mhuni wa kwanza kabisa kufanikisha mpango ule. "Afande, tumeletewa taarifa kwamba Captain Chui ameonekana Makuluga Motel, kwa hivyo wameomba msaada tukaongeze nguvu. Hebu subirini kwanza tuhakikishe, maana isije ni mbinu tu ya mhalifu kuondoa ulinzi hapa msibani kusudi afanye tukio."
Alizungumza vile Kidubo, na mara baada ya pale akarudi kukaa pale ambapo alikuwa amekaa mwanzo, yani kwa kina Lugembe, na kwa alikuwa anatoa simu yake kutuma ujumbe fulani hivi, na kule sergeant ambaye aliona vile akajua labda pengine Kidubo alikuwa na confirm kama ambavyo alikuwa amezungumza. Haya, sikiliza kutoka kwangu. Hebu shukeni kwenye magari mpaka amri nyingine itakapotolewa. Alizungumza vile sergeant, na askari walishuka kutoka kwenye magari bila kujua kwamba Kidubo alikuwa anatuma SMS kwa Lugembe. Mpige simu Kitomari muulize kama umeshamaliza kazi, maana askari wanataka kwenda huko huko. Aliandika vile SMS ile Kidubo kwa Lugembe, japo alikuwa amekaa karibu karibu tu. Hapo mara moja ujumbe uliingia kwenye simu ya Lugembe ambaye aliinuka mara moja na kusogea pembeni kidogo na kupiga simu kwa Kitomari. Alizungumza naye, na wakati ule pia askari wale walikuwa na laumu tu chini kwa chini. Mimi ndio maana wakati mwingine tunalaumiwa sana kwa kuchelewa katika eneo la tukio. Alipomaliza kuzungumza na simu Lugembe akarudi pale ambapo alikuwa amekaa na wenzake na kumnongoneza Kidubo. Kitomari anasema kwamba tayari Tina ameshaingia mtegoni na muda mfupi ujao atamaliza kazi. Mara baada ya kulielewa hilo, wakasema wanasubiri kama dakika 5 na kisha waruhusu askari waondoke, wakiamini kwamba tayari Tina alikuwa ameshasukumwa kutoka gorofani akiwa hajitambui na kudondoka chini. Wakati hayo akiwa anaendelea pale msibani, wakina Daniel walimshuhudia Captain Chui mchafu aliyekuwa pale chini akiwa anainuka haraka na kwa alikuwa anapeleka mkono wake kwenye paja la kushoto na kuibuka na kisu kilichokuwa na mkunjo hivi ambacho hicho alikipitisha kwa Captain Chui yule ambaye alikuwa amesimama, ambaye alikuwa ni feki. Na pale pale yule Captain Chui aliyesimama akaonekana ameganda akiwa anajishika tu kwenye koo lake, na huku damu zilikuwa zinachuruzika kwa wingi kweli kweli. Hapo sasa walimuona Captain Chui mchafu original pamoja na Tina wanageukiana haraka, na huku Tina alikuwa ananyosha bastola yake kwa Captain Chui mchafu. Wakati ule ule pia wakasikia kishindo cha ule Captain feki akiwa anaanguka chini, na alikuwa anarusha rusha miguu yake kumaanisha kwamba tayari alikuwa ameshakata mwendo. Hapo Inspector Daniel Malanda Lugembe, Agent Festo Anthony pamoja na wale polisi wawili walianza kukimbilia kuwasogelea Tina pamoja na Captain Chui mchafu, wakiamini kwamba tayari Chui alikuwa ameshadhibitiwa. Lakini kaonyesha kwamba Captain Chui mchafu leo hakutaka kabisa kufanya kosa kama lile ambalo alikuwa amefanya jana. Maana kabla hata akina Daniel hawajafika pale, ndipo wakati Tina alipokumbuka uwezo wa kijana huyo kwamba mtu huyu si wa kumuonyesha bastora kivile, lakini alikuwa ameshachelewa. Maana ili tu anataka kurudi nyuma kidogo kusudi atafute umbali kidogo kati yake na Captain Chui mchafu. Alihisi kitu kama fagio la kuondolea buibui likipapasa mkono wake. Kufumba na kufumbua tayari bastola iliyokuwa mikononi mwa Captain Chui mchafu. Na kabla Tina hajaamua jambo la kufanya, tayari kufumba na kufumbua, Tina alishikwa na kuzungushwa akiwa anatazama mbele. Alisogezwa kifuani mwa Captain huku akiwa amebanwa vyema kabisa kifuani mwa kijana huyo. Alimgeuzia kule ambako alikuwa anatokea kina Inspector Daniel pamoja na wenzake, na huku alikuwa amewaelekezea mtutu wa bastola, ambapo bila kuambiwa akina Daniel walisimama haraka sana, maana walijua kabisa kwamba ishara ya jambo hilo ni kwamba risasi yoyote kutoka kwao ilikuwa ni kifo cha Tina, na risasi yoyote kutoka kwa Captain Chui mchafu ndio ilikuwa ni kifo chao. Hapo Tina akajua kabisa kwamba sasa ilikuwa ni zamu yake. Mara baada ya kumtandika jana risasi yeye, basi leo ni zamu yake yeye kutandikwa risasi. Leo nimepatikana, alikuwa na wazia vile Tina ambaye alikuwa anawatazama tu akina Daniel ambao walikuwa wamesimama mita kama 20 mbele yao, na huku alikuwa amenyoosha bastora zao kuwatazama yeye pamoja na Captain Chui mchafu. Na huku Tina alikuwa ni kama ngao ya Captain Chui mchafu ambaye alikuwa amembana kisawasawa mbele yake, kiasi kwamba miili yao iligusana kila kiungo kwa kiungo, ukiachilia mbali miguu kwa miguu. Lakini pia kifua cha Captain Chui mchafu kilikandamiza vyema mgongo wa Tina maeneo ya mabegani, na huku tumbo lake lilikuwa limekaza kwa mazoezi la kijana huyu lilibana vyema mgongo wa Tina. Tatizo lilikuja kuanzia kiunoni sasa na kushuka chini, maana makalio makubwa kiasi ya Tina yalikandamizwa na kiuno cha Kapteni Chui mchafu ambaye siku zote alikuwa anamchukulia Tina kwamba alikuwa sio adui yake, lakini alikuwa ni zaidi ya rafiki yake, na kitendo kile kilisababisha hata dudu yake iliyokuwa moja kati ya kiungo kilichokandamiza makalio makubwa kiasi ya Tina kuanza kututumka na kuvimba kiasi cha Inspector Tina kuanza kuhisi kitu kigumu kigumu kikiwa kinagusa kwenye makalio yake, ambayo hata yeye pia alikuwa anajua siku zote kwamba makalio yake hayo kwa yanawachanganya sana wanaume wa rika mbalimbali. Tina alishtuka sana kuona vile, alishindwa kabisa kumwelewa Kapteni Chui mchafu, maana binti huyu Tina alikuwa hajawahi kabisa kuguswa na dudu namna ile, kiasi kwamba hata mwili wake Tina ulianza kusisimka bila kupenda. Wakati ule pia ghorofa ya chini kulikuwa kueleweki kabisa. Walikuwa ni mkanyagano wa raia wakifakamia mlango wa kutokea nje mara baada ya kusikia milio ile ya risasi kutoka juu.
Wekeni silaha zenu chini, ilisikika sauti mbaya mfano wa roboti, napo Inspekta Daniel akaongeza msisitizo wa maneno yale kutoka kwa Kapteni Chui Mchafu. Wekeni silaha zenu chini, alizungumza vile Danieli, na huku alikuwa anaongoza yeye kuweka silaha yake chini na wenzake wakafuatia kufanya vile. Wekeni mikono yenu vichwani mwenu, kisha geukeni mtazame nyuma, ilisikika sauti ile kutoka kwa Kapteni Chui Mchafu, na bila ubisha kina Daniel wakafanya vile kama ambavyo alikuwa ameambiwa. Na wakati ule bado Tina alikuwa anaisikilizia dudu ya kijana huyu hatari katika mapigano iliyokuwa imegusa makalio yake na kuhisi ugumu wake hivi. Na wakati ule Tina alikuwa anahisi vitu kama maji akiwa analoanisha kwenye eneo lake la mgongoni, ikionyesha kwamba maji hayo yalikuwa kwenye eneo la tumbo la kijana huyo. Tina hakuhitaji mkopo wa benki kutambua kwamba hizo zilikuwa ni damu za kijana huyo ambazo zilikuwa zinatoka kwenye ile jeraha alilokuwa amempiga risasi jana. Sogeni hatua 10 mbele, aliamrisha vile Kapteni Chui Mchafu kwa sauti ile ile ya roboti, na kina Daniel wakafanya vile kama ambavyo alikuwa ameambiwa. Na huku Tina alikuwa anawaza kumpiga Kapteni Chui Mchafu kwenye kidonda kusudi amwachie na yeye ajaribu bahati yake ya kujitoa kwenye mikono ile hatari. Lakini kabla hajafanya kitu akasikia sauti kutoka kwa Kapteni Chui, usijaribu kufanya lolote la kijinga. Sogea hatua 5 mbele na usimame, mikono yako weka kichwani. Ndivyo ambavyo Kapteni Chui alikuwa amezungumza vile huku akiwa anamwachia Tina ambaye alifanya pia kama vile ambavyo alikuwa ameambiwa. Muda wote ule mtinto ulivyokuwa unaendelea kule katika ghorofa ya juu pale Makuluga Hoteli, Ganza pamoja na Samson walikuwa wamejibanza kwenye moja kati ya chumba kilichopo jirani kabisa na mapigano, na kile chumba ambacho Ganza huwa anatumia kwa makazi yake, ambapo alipanga Tina ingizwe mle mara baada ya kuleweshwa na dawa za kulevya. Lakini walikuwa wameshuhudia kibao kikiwa kinawageukia wao. Hakika walitetemeka sana kwa kuingiwa na uoga. Walikuwa wanajua endapo Chui ataingia mle ndani, basi na wao watakuwa wamekwisha kabisa. Hapo sasa ikawa ni furu kutetemeka. Ganza alituma SMS kwenda kwa Lugembe. Mambo magumu sana huku kaka, mzimu umeingilia sherehe, tunaomba msaada wa haraka. Ndivyo SMS ilivyokuwa imeandikwa na Ganza ambayo ilituma kwa Lugembe, na mara moja SMS ile ikajibiwa. Kidubu amesharuhusu askari polisi waje tayari, wanakuja kwa haraka sana kutoa msaada. Jibu hilo japo lilikuwa ni zuri kwa msaada waliokuwa wamepewa, lakini Ganza aliona kama msaada huo hautakuwa na maana kwao, kwa sababu alikuwa anahisi msaada utakuwa umeshachelewa kwa jinsi mtiti ulivyokuwa mkubwa sana kule ndani. Kule koridoni nako Inspekta Tina pamoja na akina Inspekta Daniel wakiwa wamesimama tu kwa sekunde kadhaa kama walivyokuwa wameambiwa na Kapteni Chui Mchafu. Mara wakasikia mvunjiko wa kioo cha dirisha. Wote waligeuka kutazama nyuma, yani kule ambako alikuwepo Kapteni Chui Mchafu, lakini hawakuweza kabisa kumuona. Zaidi waliona tu mlango wa chumba kimoja ukiwa wazi na bastora ya Inspekta Tina ilikuwa chini tu. Hapo kila mmoja alikurupuka na kuiwahi bastora yake haraka sana, na kisha alishikilia ule mlango wa chumba uliokuwa umefunguliwa na kuchungulia kwa tahadhari kubwa sana. Lakini ile wanashungulia tu ndani, wakaona kioo kimoja kwenye dirisha ambalo alikuwa na nondo kimevunjwa, na Inspekta Daniel, Inspekta Tina pamoja na Agenti Festo wakawahi kwenda kuchungulia pale. Walichokiona kiliwashangaza mno. Walimuona Kapteni Chui Mchafu akiwa anamalizikia kuingia kwenye moja kati ya dirisha la ghorofa ya pili. Wahi ghorofa ya pili haraka, alipiga kelele vile Inspekta Daniel, na huku alikuwa anaongoza kukimbia kuelekea ghorofa ya pili akiwa anafuatiwa na Agenti Festo sambamba na Inspekta Tina, na huku alikuwa anafuatiwa na wale askari wawili wengine. Kidubu alionekana kuchanganyikiwa sana mara baada ya kupata taarifa ile ya Ganzi aliyopitia kwa Lugembe kwamba Kapteni Chui Mchafu alikuwa ameingilia misheni yao na alikuwa amewasha moto kweli kweli. Ina maana kwamba huyu mtu anaweza kufanya vurugu huku akiwa na jeraha la risasi kweli? Aliuliza vile Kidubu kwa sauti iliyoonyesha wazi kwamba alikuwa amechanganyikiwa. Wakati ule tayari alikuwa ameshawaruhusu wale askari waliokuwa wanasubiri amri yake kwanza waende kule kutoa msaada. Atakuwa anatumia nguvu za giza huyo mshenzi huyo, alizungumza vile Lugembe, ambaye naye pia alionyesha kuchanganyikiwa sana na jinsi mambo yalivyokuwa yanawaendea. Hebu mpige simu Kitomari kwanza muulize panaendeleaje, alizungumza vile Kidubu, na Lugembe akainuka na kusogea pembeni kidogo, na kisha alipiga simu kwa Kitomari au Vandu kama alivyokuwa anapenda kujiita mwenyewe. Simu iliita na kisha ilipokelewa mara moja. Vipi Kitomari, mmefanikiwa? Aliuliza pale Lugembe, na hapo alikutana na sauti ya uoga kutoka kwa Kitomari. Nasikia risasi zinaendelea kulia tu huko juu. Sijui kama kina Ganzo wako salama au namna gani. Alafu nimemwona mtoto wako Daniel yuko hapa. Yuko na polisi wamepanda huko huko juu ambako risasi zinalia. Ukiachilia mbali kwa sauti ilikuwa imetawaliwa na uoga, Lakini pia ilikuwa ni sauti ya chini sana, ilimezwa na kelele za watu waliokuwa wanakimbia kimbia kwenye ghorofa ya pili aliyokuwepo bwana Kitomari kwa sababu ya ile milipuko ya risasi. Vipi na huyo binti bado ni mzima tu? Aliuliza vile Lugembe kwa sauti ya chini pia. Kwa kweli kaka, sijui kabisa, kwa sababu bado mimi niko ghorofa ya pili huku, wao wako juu kabisa kule, alijibu vile Kitomari. Basi utatuambia ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea? Alizungumzia vile Lugembe na kukata simu ile akiwa ameshaingiwa na wasiwasi mkubwa sana mara baada ya maelezo hayo. Kumbe basi wakati Kitomari akiwa anazungumza na simu, ndio wakati ambao Captain Chui Mchafu alikuwa anashuka kutoka ghorofa ya tatu na kuingia kwenye ghorofa ya pili. Alikuwa amepita kwenye moja kati ya vyumba ambavyo vilikuwa upande ule kwa kuvunja kioo na kuingia ndani, ikiwa ni kwamba hakuweza kabisa kushuka moja kwa moja kutokana na maumivu makali kwenye kidonda chake ambayo alikuwa nayo. Lakini maamuzi yake hayo Captain Chui Mchafu yalikuwa ni yenye faida kwake, kwa sababu ile tu anatokea kwenye korido akamwona Kitomari akiwa mbele yake amempatia mgongo anazungumza na simu tu, na huko mbele yake kabisa katika eneo lenye ngazi la ukumbi wa kushukia chini kulikuwa na watu wengi wakiwa wanakimbia kushuka chini. Hapo sasa Kapteni Chui Mchafu ambaye alikuwa ameshikilia kisu mkononi mwake alitembea haraka haraka kumfuata mzee Kitomari ambaye huyo alimuona dakika chache tu zilizopita akiwa anashuka kwenye gari alilokuwa amekuja nalo pale na kina Tina. Wakati jinsi akiwa anamsogelea Kitomari akiwa na lengo la kutenganisha mwili na roho, ndio wakati ambao akina Daniel walikuwa wanashuka ngazi mbio mbio kuwahi ghorofa ya pili kumdhibiti Kapteni Chui Mchafu asiwahi kutoka. Lakini walipokaribia ngazi ya mwisho, askari walipunguza mwendo kutokana na watu waliokuwa wanagombania na ngazi kushuka chini, na wao pia wakajipenyeza kufika usawa wa korido ambako walitazama upande wa kushoto uliokuwa unatoka juu, na wakamwona Kitomari akiwa anazungumza akiwa ameshakata simu tayari. Alikuwa anawatazama watu waliokuwa wanashuka chini kwa fujo mbio mbio. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba Kitomari alipowaona polisi wale, yani Inspector Daniel, Inspector Tina, Agent Festo pamoja na askari wale wawili ambao waliwaacha kwenye gari, tena wote walikuwa wameshika bastora katika mikono yao, Kitomari alionekana kushtuka vibaya sana. Ilionyesha kabisa kwamba alikuwa anajua kwamba mpango alikuwa ameshabainika na polisi wale walikuwa wanakuja kumtia yeye mbaroni. Na mbaya zaidi, wale askari wote watano waligeuka upande ambao walikuwepo yeye na kuinua silaha zao. Kitomari ambaye hakujua kabisa kwamba askari wale walikuwa wanamuonyesha silaha Captain Chui Mchafu na sio yeye. Hapo sasa Kitomari akawa anatafuta maficho ya muda kusudi awasiliane na Kidubu ambaye anaweza kumuokoa katika janga hili. Maamuzi yale ya bwana Kitomari pia alikuwa na bahati mbaya sana kwake, maana ile tu anageuka kusudi akimbia kwenye moja kati ya vyumba akajifungie, alikutana na mtu ambaye hajawahi hata kuota kwamba atakutana naye. Alikuwa ni Captain Chui Mchafu ambaye huyo alikuwa hatua tano tu mbele yake, alikuwa anakuja kwa kasi ya ajabu sana. Lala chini, alipiga kelele vile Daniel akiwa anamwelekezea Kitomari kusudi awape nafasi kumshambulia Captain Chui Mchafu, lakini walikuwa wameshachelewa, maana walishuhudia kitu ambacho kama ingekuwa ni kwenye video wangesema kwamba ilikuwa ni edit tu, maana walimwona Captain Chui Mchafu akiwa anamsogelea Kitomari kwa kasi ya umeme, na alipitisha mkono wake wenye kisu kikali kwenye shingo ya Kitomari, na alafu kitendo cha bila kuchelewa wakamwona Captain Chui Mchafu akiwa anatoka mbio mbio kurudi kule ambako alikuwa ametokea, na huku alikuwa anatoa kitu kama rula za chuma hivi ambazo zilikuwa zimefungwa pamoja kutoka kwenye mkanda wake wa suruali usawa wa mgongo, na huku alikuwa anapotelea kwenye kile chumba ambacho alikuwa ameingilia. Wakati wao walikuwa wameganda wakimtazama tu Kitomari ambaye alikuwa amesimama pale pale kwa sekunde kadhaa tu, na kisha waliona kichwa cha bwana Kitomari kikiwa kinatengana na mwili wake na kuanguka upande wa kushoto, na huku mwili ulikuwa unaanguka nyuma yake tu, na shingo ilikuwa inamwaga damu kama vile bomba la maji lililokuwa limepasuka. Tina ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupiga kelele za kuogopa. Alisaidiwa na wale wenzake pamoja na baadhi ya raia waliokuwa wameshuhudia tukio hilo, kasoro Inspector Daniel tu ambaye yeye alikimbia moja kwa moja na kisha kuiruka maiti ya Kitomari na kukimbilia kwenye kile chumba alichoingia Kapteni Chui Mchafu. Alikuwa anafuatiwa na Inspector Tina ambaye naye alikimbilia kule kule, na watu walikuwa nadhania kwamba labda Kapteni Chui Mchafu amefanya kama alivyokuwa amefanya mwanzo, kwamba alikuwa amewahi kule kwenye chumba na kutokea dirishani. Lakini ile Inspector Daniel anaingia tu kwenye kile chumba, alikutana na ngumi nzito sana iliyotoa kifuani mwake na kumtupa nje ya korido nusu amvai Tina aliyekuwa nyuma yake. Daniel akajibamiza ukutani akiwa anaachia bastora yake aliyokuwa ameishikilia, na akiwa amedondoka pale chini. Inspector Daniel pamoja na Inspector Tina walimuona Kapteni Chui Mchafu akiwa anaonyeshia kitu kama pinde hivi, lakini ilikuwa ni pinde ya kisasa iliyokuwa na kitu kama mshale hivi wa chuma wenye ncha kali. Zilikuwa zimekaa kama kucha za mwewe hivi.
Hapo akajua kwamba wanatobolewa leo. Tina kainua bastola yake na kisha kuelekeza kwa Kapteni Chui mchafu, lakini kama umeme vile Kapteni akajirusha dirishani huku macho yake akiwa anamtazama Tina ambaye alikuwa amemlenga na bastola yake, huku Kapteni Chui akiwa amemwelekezea kile kiupinde cha kisasa. Alikuwa anaelekea hewani kulifuata dirisha la vioo ambalo hilo halikuwa na nondo. Macho yao yalitazama na kwa sekunde tatu hivi ambazo Jensen alikuwa hewani anaelekea dirishani. Kitu ambacho hata Tina kuweza kuelewa ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa mkono wake ulikuwa ni mzito sana kuachia risasi kwenda kwa Kapteni Chui mchafu ambaye alibamiza kioo na kutokea upande wa nje, na kwa alikuwa anaachia mshale ulioenda kukita kwenye ukuta na kung'ang'ania kwa nguvu. Hapo ndipo Tina aliposhtuka kwamba kumbe ule mshale ulikuwa na kamba. Tina alikimbilia dirishani na kisha kutazama chini, akamwona Kapteni Chui mchafu akiwa ameshuka chini kwa spidi akiwa ameshikilia tu ule upinde wake. Alikuwa anaelekeza bastola kwa kijana huyu ambaye kama angeamua kuachia risasi basi ingempata bila kipingamizi kabisa, tena ingempata kichwani. Lakini kwa mara ya pili kabisa Tina alijishangaa sana kuona kwamba amekuwa ni mzito sana kuachia risasi, kwa sababu alikuwa anajaribu kukumbuka kitu ambacho hakutegemea kabisa kutendewa na kijana huyu. Ni pale ambapo alikuwa amemsaidia asiuawe na wale vijana wawili ambao walikuwa wamejifanya wao ndio Kapteni Chui mchafu. Mpiga risasi unamwacha wa nini? Alipiga kelele vile Danieli ambaye alikuwa ameshainuka na kusogelea pale dirishani, na huku alikuwa anamsukuma Tina kutoka pale dirishani na kuelekeza bastola yake yeye mwenyewe kwa lengo la kufyatua risasi. Lakini Danieli alikuwa ameshachelewa tayari, maana Kapteni Chui mchafu tayari alikuwa ameshafika chini. Lakini hakukata tamaa, akaona bora ajaribu shabaha zake vile vile. Lakini kabla hajaruhusu kidole chake kimya trigger, alishangaa kuona akiwa anasukuma na Inspekta Tina huku akiwa anapoteza malengo yake na kupiga risasi pembeni kabisa, na huku yeye mwenyewe akiwa anadondokea pembeni kabisa mle chumbani. Wakati ule akashuhudia kile kimshale chenye vichwa vitatu kilikuwa kinaachia ukuta na kupita pale dirishani kwa kasi ya ajabu. Kilivutwa na ule waya mwembamba lakini mgumu na kikaelekea kule chini. Kwa maana hiyo, endapo Daniel angebakia pale dirishani, basi tungekuwa tunaongelea kifo chake muda huu. Vile viupinde vingempiga kwa nguvu sana Daniel kichwani. Wote wawili wakainuka na kisha kukimbilia tena dirishani. Hapo akamwona Kapteni Chui mchafu akiwa anamalizikia kuweka vizuri vile vifaa vyake, na kisha alianza kutembea kuelekea kwenye gari lake upande wa pili wa barabara, na huko alikuwa anajichanganya kwenye kundi la watu waliokuwa wanakimbia ovyo ovyo tu pale kwenye eneo la hoteli. Wakati ule tayari Agent Festo pamoja na wale askari wawili walikuwa wameshafika pale dirishani waliposimama kina Daniel pamoja na Tina. Waliendelea kutazama tu kule chini ambako walimuona kapteni akiwa anatembea kwa haraka haraka kuelekea upande wa madukani. Lakini wakati ule ule pia likaingia gari la polisi pale hotelini. Lilikuwa na askari 8 waliovalia nguo za kiraia, yani askari kutoka kwenye kitengo cha CID, ambao hao kabla hata gari halijasimama vizuri walikuwa wamesharuka kutoka kwenye gari hilo. Walikuwa na bastola zao mikononi na kisha walianza kumfuata Kapteni Chui. Bahati mbaya ikawa ni kwao, hawakuweza kabisa kufyatua risasi kutokana na Kapteni Chui mchafu kuwepo katikati ya watu waliokuwa wanakimbia ovyo ovyo. Maana kama wangefyatua risasi kumfuata Kapteni Chui, basi wangeweza hata kuua raia wengine. Na bahati nzuri ni kwamba Kapteni Chui alikuwa ameshawaona na alikuwa ameshagundua hilo pia. Inspekta Tina pamoja na Inspekta Daniel wakiwa pale dirishani waliweza kuona askari watatu wakiwa wanamfikia Jensen, na mmoja alijaribu kutupa ngumi huku mwingine akiwa anarusha teke ambalo Kapteni Chui akafanya kama anapangua vile, na kisha akarudisha ngumi kwa yule watatu. Ngumi iliyotua kifuani mwa yule askari watatu na kutupa mita kadhaa nyuma yake, huku wale askari wawili wakijiweka sawa kwa ajili ya kufanya shambulio la pili, lakini walikuwa wameshachelewa tayari, maana ile tu anakaa sawa walikutana na ngumi mchanganyiko zilizotoa maeneo mbalimbali kwenye miili yao, na huku walikuwa wanahisi wakiwa wanapigwa na nyundo nzito sana za chuma, na huku raia pia walikuwa wanaanza kuzunguka katika eneo hilo kushangaa jinsi Kapteni Chui mchafu alivyokuwa anatembeza kichapo. Wakati ule pia polisi wengine watano walikuwa wanakuja mbio mbio, walikuwa wameshika bastola zao ambazo sasa walizidi kupata vikwazo kuzitumia kutokana na watu kuanza kujaa kwenye eneo lile la mapambano, ambapo sasa wakina Tina wakiwa kule juu ya ghorofa ya pili waliweza kuona jinsi Kapteni Chui alivyokuwa anatembeza kichapo kwa wale askari watatu, na huku wengine walikuwa wanapenya penya kwenye makundi ya watu kumsogelea kapteni ambaye walipomfikia kazi ikawa ni ile ile tu. Na sasa Kapteni Chui mchafu alikuwa anawapiga wale polisi ngumi za maana, na huku polisi walikuwa wanashindwa kabisa kutumia bastola zao, na huku alikuwa anapiga huku akiwa anatembea kuelekea upande wa pili wa barabara, yani mapigo na mwendo. Ganza pamoja na Samson wakiwa wanachungulia tu kule dirishani, nao pia Waliweza kuona mapambano yakiwa yanaendelea kule chini, Kapteni Chui akiwa anatembeza kichapo kweli kweli. Twende ofisini kwangu tukachungulia vizuri, alizungumza vile Ganza, na huku akiwa anamtanguliza Samson kuongoza kutoka nje ya chumba kile ambacho Ganza alikuwa anakitumia kama makazi yake, huku yeye akiwa anafuata kwa nyuma. Watu wawili walikuwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli. Walifungua mlango taratibu na Samson akachungulia nje, yani kwenye korido. Hapo Samson akatoa macho ya woga na kurudi ndani haraka. Vipi, kuna kitu gani? Aliuliza vile Ganza ambaye alijawa na woga mara mbili zaidi ya Samson. Watu wawili wamekufa, alizungumza vile Samson kwa sauti iliyojaa hofu kweli kweli. Kumbe ni hivyo tu. Hebu tuende bwana, alizungumza vile Ganza huku akiwa anamsukuma Samson nje, naye alikuwa anafuata kutoka mle ndani. Napo Ganza alitazama miili ya vijana wale wawili ambao walikuja wakiwa 18 kutoka na mtumbo. Kwa hivyo walikuwa wamebakia wanne tu. Hao wakapita na kisha kuelekea kwenye ngazi za kushuka chini, na wakati ule ule pia wakasikia simu ya Ganza inaita, japo iliwastua sana kutokana na uoga ambao walikuwa nao. Mara baada ya kugundua kwamba kumbe ilikuwa ni simu, Ganza alitoa mfukoni kwake na kisha kuipokea. Ilikuwa na barabara kumtazama mpigaji alikuwa ni nani. Kaka isia huku ni balaa. Wale vijana tulioandaa wameisha kufa wote tayari, na Kapteni Chui Mchafu ameshatoka nje, alizungumza vile Ganza kwa pupa akiwa anaonyesha wazi kwamba alikuwa na hofu kubwa sana. Na vipi kuhusu Kitomari? Bado hamjakutana naye? Aliuliza vile Lugembe ambaye naye pia kule msibani moja ilikuwa haikai na hata mbili ilikuwa haikai vile vile. Bado yupo ghorofa ya pili, ndio tunaenda huko sasa hivi, alijibu vile Ganza. Sawa sawa, basi mtatupatia taarifa ya mambo yatakavyokuwa yanaendelea huko, alizungumza vile Lugembe, na simu ilikatwa na Ganza kaiweka simu mfukoni na kuendelea tu kushuka akiwa anamtanguliza Samson mbele. Wakazifikia ngazi na kisha kuanza kushuka chini. Lakini wakati mapambano yakiwa yanaendelea, huku Kapteni Chui Mchafu akiwa anawatandika wale polisi na kuzidi kusogelea barabarani, mara akasikia mlio wa risasi uliokuwa umepigwa hewani. Lala chini, alipiga kelele sergeant wa polisi ambaye ndiye alikuwa kiongozi aliyekuja na askari wale, akiwa amenyosha bastola yake juu ambayo bado ilikuwa inatoa moshi tu, ilionyesha kwamba ilikuwa imetoka kupiga risasi. Lakini amri ile iliyoambatana na mlipuko wale wa risasi ilizidi kuharibu mambo zaidi, maana raia ndo walianza kukimbia hovyo hovyo zaidi na kufanya ile amri ya sergeant wa polisi hata isitekelezeke zaidi, iliongeza ugumu tu. Na hapo Kapteni Chui Mchafu aliongeza mwendo wa mapigo na kuelekea kwenye gari, maana mwanzo alikuwa anawapiga kipigo cha kuwaonya tu, lakini sasa alikuwa anawapiga mapigo ya kuwapunguza nguvu. Hakuwa na nia ya kuwaua wale askari, lakini alikuwa anavunja baadhi ya viungo vya miili yao kama vile mikono, miguu, na kusababisha wale askari waonekane wakiwa wamelala chini tu, na huku alikuwa anaugulia maumivu akitoa kelele za uchungu, na huku alikuwa anashikilia sehemu mbalimbali za miili yao zilizokuwa zimepatwa na dhoruba. Tendeni haraka, anaondoka yule, alizungumza vile Daniel huku akiwa anajikongoja kukimbia tu, huku akiwa anashikilia maumivu ya mgongo kutokana na kujibamiza kwenye ukuta. Alikuwa anafuatiwa na wale vijana wawili pamoja na Tina, na huko nyuma alikuwepo agent Bwana Festo Anthony akiwa anawafuata taratibu kwa nyuma, na huko alikuwa anatoa simu yake mfukoni kusudi ampigie Haule ambayo haikuita sana, baadaye ilipokelewa. Mzee huko kimenuka huko ise. Kapteni Chui Mchafu ameshaua watu wengine pamoja na yule tajiri wa Vandu Trans yule, alizungumza vile Festo kwa sauti ya kuchacha kweli kweli, lakini akashangazwa kusikia kicheko laini kutoka kwa bosi wake yule Bwana Haule, na pia alikuwa anamueleza zaidi jinsi ilivyokuwa na kuahidi kwamba atamueleza vizuri zaidi baadaye, maana sehemu ambayo alikuwepo asingeweza kabisa kumweleza kila kitu kwa kina. Okay, sawa basi, kwa makini sana Bwana Festo, alizungumza vile Bwana Haule, na kisha alikata simu na agent Festo akaongeza mwendo kukimbilia kule walikokuwa anaelekea wenzake, yani chini, akiwa anampita Inspector Tina ambaye alikuwa anajikinga kwenye eneo lake fulani la ubavuni wa tumbo lake, ambaye alionekana wazi kwamba alikuwa amechafuka kwa damu mgongoni. Hakuhitaji mkalimani ili kusudi ujue kwamba ile damu ilikuwa ni damu ya Kapteni Chui Mchafu, damu ambayo imetoka kwenye kidonda ambacho yeye alikisababisha kwa kumpiga risasi jana kule hospitali, na ndio wakati ambao alikuwa ametandikwa teke na yule kijana ambaye lengo lake lilikuwa ni kumpiga teke kichwani Tina, lakini Kapteni Chui Mchafu akajikinga apigwe kwenye kidonda kusudi amwokoe Tina asipigwe teke hilo. Tina aliachana na ile damu kwenye shati lake jeupe na kisha alikimbilia kule walikokuwa wameelekea kina Festo, na huku alikuwa anaruka maiti ya Kitomali iliyokuwa imelala chini ikiwa imetenganishwa na kichwa chake, na huku damu ilikuwa imetapakaa tu katika eneo lote lile la korido. Na wakati Tina akiwa anaingia kwenye ngazi, alipishana na kina Samson pamoja na Ganza.
ambao hao waliwatazama tu akiwaona wakiwa wanaelekea kule ambako alikuwa ametokea yeye, huku yeye alikuwa anaanza kushuka ngazi kuelekea chini. Wakati hayo yote yakiwa yanaendelea, huko polisi headquarters RPC pamoja na staff officer walikuwa wanashuka ngazi taratibu na walikuwa wanapanga ratiba za kesho kwamba wataanza kwenda kutoa salamu za mwisho kwa marehemu Mchopa ambaye huyu alikuwa anasafirishwa na kuelekea kwa Mtwara kwa ajili ya mazishi, na pia wataenda kwenye mazishi ya Bwana Mahumba ambaye anatarajiwa kuzikwa kesho mida ya saa 8 mchana. Sasa basi wakiwa wanaendelea tu kushuka, ndipo aliposikia simu ya RPC ikiwa inaita kutoka mfukoni mwake. Alitoa na kisha kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Mzee wa porojo huyu. Eti dereva taksi Bubondo Kapteni Chui mchafu, alizungumza vile RPC, na kisha watu wawili walicheka kwa pamoja, na huko RPC alikuwa anapokea simu ile. Ehe, ndio bwana Haule, alizungumza vile RPC mara baada ya kupokea simu ile, na hapo alionekana kutulia kwa sekunde kadhaa, huku uso wake ukionekana kushangaa kwa kile ambacho alikuwa anasikiliza kutoka kwenye simu ile. Na kama ile haitoshi, pia alibofya simu yake na kisha kuruhusu sauti ya mtu wa upande wa pili isikike wazi kabisa, yani loud speaker. Na hapo kilisikika kicheko kirefu sana kutoka kwa bwana Haule. Watu wawili walisikia kile kicheko cha bwana Haule mpaka wakajikuta wakiwa na tabasamu. Mpaka baadaye na wao pia wakajikuta wakiwa wanacheka kwa nguvu, wakiamini kwamba bwana Haule alikuwa anataka kuleta bomu jingine. Jamani, hebu nisikilizeni kwanza kwa makini. Sio kwamba nafurahia kilichotokea, hapana, lakini nadhani mtakuwa mmetambua kwa nini mimi najiita James Bond. Alizungumzia vile bwana Haule akiwa anamalizia kucheka, na kina RPC nao wakacheka kicheko ambacho walikuwa wanasikiliza kwa makini kama walivyokuwa wameshauriwa na bwana Haule. Ndio bwana Haule, kuna kitu gani tena? Alizungumzia vile RPC, na kisha watu wawili walitulia. Ile kauli ya jana ya yule kijana sasa imetimia. Maana kwa taarifa ambazo nimepokea hivi punde ni kwamba Kitomari ameuawa, na sio kwamba ameuawa kikawaida, yani amechinjwa kabisa, mwili kule na kichwa kule. Alizungumzia vile bwana Haule, na hapo staff officer pamoja na RPC walitazamana kwa mshangao. Haule, acha utani bwana. Bwana wenzako tuliacha utani kabisa muda mrefu. Alizungumza vile staff officer kwa mshtuko mkubwa sana. Tatizo nyinyi mnajifungia sana ofisini kwenu nyinyi. Kama mngekuwa nje ya ofisini yenu hakika mngesikia malipuko ya risasi. Ukweli kwa jinsi alivyokuwa anazungumza Haule, ungesema kabisa kwamba alikuwa anatania au labda alikuwa anasimulia habari fulani ambayo ameiona tu kwenye filamu. Kwa hivyo ni tukio la hapa hapa mjini? Aliuliza vile RPC. Ni Makuluga Motel pale, alijibu vile Haule na kisha kukata simu. Hapo staff officer pamoja na RPC walitazama na kwa dakika chache, na kisha ni kama vile walikuwa wanaambizana kitu hivi. Walitoka mbio wakishuka chini ya jengo hilo la polisi. Walipofika chini hawakushangaa, walielekea kwenye magari yao ya kikazi na kisha kuamrisha madereva wao wawapeleke kule Makuluga Motel. Lugembe yeye akiwa ndio kwanza amerudi na kukaa pale ambapo alikuwa amekaa mwanzo, akasikia tena simu yake ilikuwa inaita. Alipotazama akaona mpigaji alikuwa ni Ganza. Akainuka haraka na kisha huku akiwa anapokea simu ile na kuweka sikioni. Halo Ganza, vipi, kuna lolote limetokea? Alizungumza pale Lugembe kwa akiwa anaanza kutembea, na wenzake walikuwa wanamsindikiza kwa macho tu, lakini akina Kidubu walimuona bwana Lugembe aliyekuwa na simu msikioni akiwa anasimama ghafla na kutazama chini. Alikuwa anaonekana mwenye uso wa mfadhaiko hivi, na mkono aliyokuwa ameshikilia simu yake ulionekana kukosa nguvu kabisa ya kudhibiti simu ile pale sikioni. Ilipokonyoka ile simu na kisha kuanguka chini. Hapo Kidubu pamoja na akina Makombe wakamkimbilia bwana Lugembe alikokuwa amesimama, huku watu wengine waliokuwepo pale msibani wakiwa wanawatazama tu kwa mshangao, wakihisi labda kulikuwa na jambo halikuwa sawa kabisa kwa wale matajiri marafiki. Kuna kitu gani kaka kimetokea? Aliuliza vile Makombe akiwa anapishana nukta chache tu baada ya Kumbala ambaye aliuliza vile. Kimetokea nini kaka? Na hapo Kidubu ambaye aliona jibu lake linachelewa akauliza na yeye pia, Lugembe, kuna kitu gani kimetokea? Hapo Lugembe akajibu kwa sauti ya chini iliyojaa huzuni kubwa sana, Kitomari hatuko naye tena. Jibu hili la bwana Malando Lugembe liliwafanya wote watatu wapandishe mikono yao kichwani, na huku kila mmoja alikuwa anageukia upande wake akishangaa tu, huku uso ukiwa chini. Wakati mwingine mikono ilikuwa inatoka kichwani na kuja kiunoni. Askari, haraka sana ingieni kwenye magari mwelekee Makuluga Motel. Alipiga kelele vile Kidubu akiwa anawaelekeza askari wale waliokuwepo pale msibani kwa ajili ya ulinzi. Wengi walikuwa wamevalia sare za kazi zilizokuwa zinawatambulisha kwamba wao walikuwa ni askari kutoka Field Force Unit, yani FFU, ambao waliingia kwenye magari yao haraka mawili na walikuwa na SMG zao mkononi. Hawakupoteza muda, waliondoka na kuelekea mjini wakiwaacha kina Kidubu pamoja na Lugembe wakiingia kwenye magari yao na kuondoka wakielekea mjini pia.
Walikuwa wametanguliwa kilomita kadhaa na magari ya polisi yaliyokuwa yamebeba polisi wapiganaji wa FFU. Wakati ule ule pia kule mjini akina Daniel walipomaliza kushuka chini na kutoka nje kabisa ya Makologa Moteli, walikimbilia kule ambako walikuwa wamemwona Kapteni Chui Mchafu alikokuwa anaelekea, na huko alikuwa anawapita askari ambao walikuwa wamelala chini wakiwa wanaugulia majeraha tu, kasoro yule sergeant ambaye yeye alionekana akiwa anajiweka mbali na kijana huyo mwenye uwezo mkubwa sana wa kimapigano, na huku watu ambao walikuwa wanakimbia ovyo ovyo walikuwa wameshapungua kwa kiasi kikubwa sana, japo magari mawili matatu yalikuwa yanaendelea tu kuondoka katika eneo hilo. BMW jeusi, alipiga vile kelele Daniel ambaye alikuwa anaongoza wenzake kukimbilia kule ambako alikuwa ameelekea Kapteni Chui Mchafu, lakini haikuwa bahati yao, kwa sababu kabla hata hawajafika mbali wakaliona BMW jeusi lilikuwa linaondoka kwa spidi ya hatari kweli kweli. Hapo zikarindima mvua za risasi kuelekea kwenye gari hilo, kasoro Inspector Daniel peke yake ambaye yeye alikuwa anapiga kelele kuamrisha askari wenzake tu ingieni kwenye magari haraka. Hapo wale askari wakaacha kushambulia na kisha kukimbilia kwenye gari, maana Inspector Daniel alijua kabisa kwamba kulishambulia lile gari ilikuwa ni kazi bure tu. Lilikuwa ni gari lenye bulletproof, si mfumo wa magari ya kubebea VIP ambayo haya hutumika sana kwenye ikulu za nchi mbalimbali duniani. Wakati askari polisi wanne, yani Inspector Tina, yule sergeant pamoja na wale polisi wawili wakiwa na Agent Festo ambaye hakutaka kabisa kuacha suala hilo limpite, wanakimbilia nyuma ya Land Rover la polisi, huku Inspector Daniel alikuwa anakimbilia seti ya mbele. Wakati ule ule pia wakayaona magari mawili ya polisi yakiwa yanaingia pale. Wengine walikuwa wamevalia kiraia na wengine walikuwa na sare za kaki za polisi. Wote walikuwa na silaha za mkononi. Wale wa kiraia walikuwa wameshika bastora, huku wale waliovalia sare za kaki walikuwa wameshika SMG mikononi. Sergeant, hebu shuka haraka uwasiliane na watu wa headquarter waje kutusaidia kukagua eneo lote la tukio. Wahakikishe pia miili inahifadhiwa vizuri na hao majeruhi wote wanapelekwa hospitali. Alizungumza Valentina mara baada ya kuona kwamba nguvu ilikuwa imeongezeka sasa. Hivyo yule sergeant wa polisi alishuka haraka kwenye gari na kisha aliyashuhudia magari yaliyokuwa yanaondoka kwa spidi kali kulifukuzia BMW ambalo hilo mpaka dakika ile lilikuwa limeshatoweka kuelekea upande ambao lilikuwa limetazama kutokea mwanzo lilipokuwa limepakiwa pale, yana upande wa mtaa wa majengo. Na wakati ule ule pia akawa na magari kadhaa yakiingia kwa makundi yakiwa yanatanguliwa na magari manne yaliyokuwa yameongozwa na gari la mkuu wa kitengo cha polisi upelelezi mkoa wa Ruvuma, yani SSP Kidubo, ambayo hayo yalienda na kusimama karibu kabisa na maegesho ya magari upande wa madukani. Pia ni sehemu ambayo Captain Chui Mchafu alikuwa amepaki gari lake. Na hapo wananchi pamoja na waandishi wa habari wengi walikuwa wamejaa katika eneo hilo wakishangaa, na walikuwa wanachukua video na picha za kawaida za matukio mbalimbali, na walikuwa wanatazama upande ule ambao magari ya polisi yalikuwa yanaelekea. Wakati akina Kidubo nao wanashuka kutoka kwenye magari yao, yakaingia magari mengine mawili. Haya yalikuwa ni magari ya makamanda ya ukuu wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma, yani RPC, pamoja na staff officer, ambayo pia yalikuja kusimama karibu kabisa na magari yake na Kidubo, na nyuma yao lilifuatiwa gari la mkurugenzi wa usalama wa taifa ambaye pia gari lake lilisimama nyuma ya gari la staff officer ambalo lilikuwa nyuma ya gari la RPC. Dakika moja baadaye ni kama watu walikuwa wameshashuka kutoka kwenye magari yao. Walionekana kushangaa kuona askari wao waliokuwa wamelala chini wakiwa wanaugulia maumivu tu. Hapo RPC akamtazama staff officer. Mbona sijasikia mlipuko wa bomu? Ama wamekutwa na kitu gani hawa? Aliuliza pale RPC kwa sauti ya chini na kunong'ona, bila kujua kwamba Haule alikuwa jirani yao, kwa sababu alikuwa ameshtukia kicheko cha chini chini alichokuwa anashika bwana Haule. Hii ndiyo habari ya Kapteni Chui Mchafu. Nyinyi mnamchukuliaje kwani? Aliuliza vile hao waliokuwa wakiwa na tabasamu la huzuni, maana wale askari walionekana kuwa katika maumivu makali sana ya viungo vyao. Hapo RPC akiwa anaonekana katika simanzi na jazba, hakujibu kitu chochote kile. Zaidi tu aligeuza macho yake na kutazama tazama mpaka baadaye alipokutanisha macho na RCO bwana SSP Kidubo. Tunangojea kitu gani RCO? Watu wapakizwe kwenye magari wakimbizwe hospitali? Alizungumza pale RPC kwa sauti kali ambayo kila mmoja aliyekuwepo pale aligeuka na kisha kumtazama RPC. Afande, magari yote ameenda kumkimbiza mhalifu, alizungumza pale RCO ambaye alionekana wazi kuchukizwa na wale askari. Hata sijui ni kwa nini yani. RCO, nasema tumia gari lako kubeba majeruhi. Safari hii sauti ya RPC ilionyesha wazi kwamba alikuwa amechukizwa na jibu la RCO ambalo lilionyesha kutothamini kabisa ubinadamu. Hapo haraka RCO bwana Kidubo alimgeukia ule sergeant aliyekuwa amebakia mahali pale. Sergeant, saidiana na raia kuwapakiza askari kwenye magari kusudi muwawaishe hospitali ya mkoa. Alizungumza vile kinyonge kidogo na sergeant akatekeleza amri ile.
Tukiondoka mjini sasa kurudi kule polini kwenye makazi ya kijana Jensen. Wanawake watatu walikuwa wanafuatilia taarifa za matukio ya uvamizi wa Kapteni Chui Mchafu kwenye jengo la hoteli ya Makimakuluga Motel kwenye TV tu. Inakumbe Tina ni polisi mpelelezi? Aliuliza vile Amina ama Mina kama wengi walivyokuwa wanapenda sana kumuita. Ndio. Na tena huyo ndio aliyempiga risasi Jensen jana. Alizungumza vile Mama Tina ambaye alikuwa anabofya bofya simu yake na kuandika ujumbe fulani kwenye email. Sasa jamani, Jensen hawezi kumzuia Tina? Aliuliza vile Amina kwa sauti ya mshangao na wasiwasi kweli kweli. Hapana, anaweza kumzuia vizuri tu, lakini hawezi kumzuru. Wanapendana sana. Safari alijibu Mama Jensen, yani Bi Selina. Hapa Mama Tina kamkata jicho Bi Selina. Amina pamoja na Bi Selina waliliona lile jicho la Mama Tina. Sasa nyie subirini mje mwambie baba yake wa ujinga wenu huo. Alizungumza vile Mama Tina na kuwafanya wote wacheke huko na yeye akiwa anacheka pia. Kwa nini mama mkubwa, mbona Jensen ni mzuri sana? Aliuliza vile Amina huku akiwa anamalizia na kicheko. Mzuri ndio nini wewe? Unadhani maisha ya kuishi kama panya ni mazuri? Yaani kila siku ni kujificha tu kujificha tu na wakimbia wanaokutafuta. Alizungumza yule Mama Tina ambaye alikuwa ameshamaliza kutuma ujumbe kwenye email na sasa aliweka simu yake mezani. Lakini mwanangu anafanya ya kusudi kumtoa baba yake gerezani. Na kisha fanikiwa naamini kwamba yote ataacha. Alizungumza vile Bi Selina. Safari hii alikuwa anazungumza kwa sauti ya upole kweli kweli. Hata kama atakuja kuachana na ushenzi wake huu, lakini tayari ameshakuwa muhuni. Uone anavyopenda kwenda kulala kwa mwanangu kila siku, unadhani anafanya kitu gani huko? Aliuliza vile Mama Tina akiwa anaonyesha kuwa hapendi Tina awe kimapenzi na Jensen. Lakini Mama Tina, kwani kulala chumba kimoja ndio nini? Bwana wewe alikwenda kukuhifadhi kwenye chumba chake kule hotelini na kukuonyesha tamaa yote ile ya kingono? Aliuliza vile Bi Selina kwa akiwa anaungwa kicheko, wakati ule Amina naye alikuwa anamtazama Mama Tina kwa mshangao. Kwa hivyo kwa akili zako ni kwamba huyo mtoto mimi nimvulie nguo kabisa na kumtanulia mapaja yangu, si ndio? Aliuliza vile Mama Tina. Hapo Bi Selina akashindwa kujibu. Alimtazama Amina ambaye ndiye alikuwa ni mdogo mle ndani, na alimwona akiwa ametazama chini akiwa anatazama kwa aibu ya maongezi ya mama zake wale wawili. Yule alishindwa kuonyesha tamaa zake kwa sababu aliona mimi nina umri sawa tu na mama yake. Unadhani angekuwa ni Tina ama huyu Amina angemwacha? Pengine na hata ile minguvu yake ile angembaka kabisa huyu. Alizungumza vile Mama Tina, na kwa Mama Jensen akiwa anamdaka juu juu. Kuna mtoto humo Mama Tina. Hebu tuache hayo mazungumzo. Alizungumza vile Bi Selina, lakini bado haikusaidia. Mtoto yupi sasa? Huyu? Kwani huyu ajui maana ya mwanaume huyo? Unadhani bila kumtamani Jensen ungemuona huku sasa hivi? Alizungumza vile Mama Tina, na hapo wote walicheka tu kwa nguvu. Wakati wakiwa katika maongezi hayo, mara wakasikia simu ya Mama Tina ikiwa inaita. Mama Tina alitazama kwenye kioo cha simu yake kuona jina la mpigaji alikuwa ni nani. Ilikuwa ni namba ngeni kabisa, lakini ilikuwa ni namba ya Tanzania, na ukichukulia kwamba nambari ile kwa hapa Tanzania, yaani nambari yake yeye Mama Tina wenye kuifahamu alikuwa ni watu wawili tu. Alikuwa ni Bi Selina ambaye sasa alikuwa naye pale ndani, pamoja na kijana Jensen ambaye nambari yake alikuwa ameisave kabisa. Lakini halikuwa ni jambo la kushangaza sana kwa Mama Tina, maana alionekana kuwa na tabasamu tu. Yes, mambo si ndo hayo bwana, alizungumza vile Mama Tina huku akiwa anapokea simu ile. Habari, unazungumza na Regina kutoka Songea Ruvuma. Alijitambulisha vile Mama Tina huku akiwa anawaza tu kwamba kina Bi Selina wakae kimya. Okay. Mimi naitwa Dr. Mlindo wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Nimeona ujumbe wako kwenye email yako kwamba unahitaji kuwasiliana na mimi. Ilisikika vile sauti ya mwanaume upande wa pili. Mama Tina alitabasamu kidogo. Nilikuwa na shida kubwa sana dokta. Kuna mtu ambaye anajua tatizo langu. Akanipatia email yako akisema kwamba unaweza kunisaidia. Alizungumza vile Mama Tina kwa sauti ya upole na utulivu kweli kweli. Okay, basi nakusikiliza. Hebu nieleze tu kama ninaweza kuwa na uwezo wa kumsaidia mgonjwa wako au namna gani. Alizungumza vile yule dokta ambaye Mama Tina anamfahamu vizuri sana kwamba huyu dokta, ukiachilia mbali kufanya kazi pamoja na mumewe Dr. Benson kwenye hospitali ya Ligula huko Mtwara miaka mingi iliyopita kabla hajaenda kuongeza ujuzi, lakini pia Dr. Mlindo pamoja na Dr. Benson walikuwa ni marafiki wakubwa sana miaka ya nyuma, na hata Dr. Mlindo alipokuwa na safari za kikazi pia mkoa wa Ruvuma alikuwa anafikia nyumbani kwao vizuri tu. Hapo Mama Tina akiwa anajifanya kwamba hamjui huyo dokta, akaanza kumweleza historia ya tatizo la mgonjwa bila kumweleza jina halisi la mgonjwa alikuwa ni nani. Msafara wa magari matatu ya polisi akiwa na askari wenye silaha mikononi ulionekana kuzagaa kwenye mitaa ya mji wa Songea kuzunguka huku na kule, Ulikuwa unawashangaza sana watu waliokuwa wanaishi pembezoni mwa mji huu, japo kuna wengine walikuwa wameshaona habari za tukio lililokuwa limetokea kwenye hoteli ya Makuluga tayari. Walikuwa washangai kuona magari ya polisi yanazurura mle mtaani. Inspekta Daniel akiwa anaongoza msafara huu, kuna wakati alikuwa anatoa maelekezo kwa kutumia radio call. Gari la nyuma kabisa liingie Mfaranyaki, la pili lipita Mahenge na sisi tunapita katikati ya mji, tukutane njia panda ya mkuu wa mkoa. Alitoa maelekezo hayo Inspekta Daniel na vile ndivyo ilivyofanyika, lakini hadi mwisho wa siku anakutana pale njia panda alipokuwa ameelekeza. Hakukuwa na mafanikio yoyote yale. Mara baada ya kuhangaika kwa lisaa zima, wakaamua tu kurudi pale Makuluga Motel ambako huko walikuta tayari majeruhi wamepelekwa hospitali na miili ya watu watatu waliokuwa wameuawa kwenye tukio hilo ikiwa wamepelekwa kuhifadhiwa katika hospitali hiyo hiyo ya mkoa. Lakini bado viongozi wakuu wa jeshi la polisi la Bwana Haule walikuwa na matajiri wanne wamiliki wa jengo hilo waliokuwa wamebaki. Walikuwa wanaonekana kujawa na huzuni na hofu kubwa sana. Maana Ganza naye alikuwa ameshashuka chini tayari pamoja na Samson kibaraka wake. Daniel, unaweza kutueleza tukio lilikuwaje? Aliuliza pale RPC kwa sauti tulivu lakini yenye mkazo ndani yake. Afande, mimi nilikuwa na safari zangu tunatokea kule msibani. Nilipofika hapa nikakuta hawa askari wawili wanapiga simu kwa wenzao waje kuwasaidia kumkamata Kapteni Chui Mchafu. Ndipo sasa nilipoungana nao, nilipandisha kule gorofani ambako tulikutana na Inspector Christina Benson anapambana naye na wengine wawili ambao wameuawa tayari. Alisimulia vile Inspector Daniel ambaye alionekana wazi kwamba kuna vitu alikuwa anashindwa kuvielezea vizuri. Pengine alikuwa anaficha jambo ambalo lingeweza kuwaletea madhara wamiliki wa hoteli ile akiwemo baba yake Bwana Lugembe, ambao hao walikuwepo pale pale, walikuwa wanasikia simulizi ya Daniel jinsi alivyokuwa anaelekeza. Inspector Christina alifuata kitu gani hotelini? Aliuliza pale RPC kwa sauti ile ile ya upole, lakini ilikuwa imejaa mkazo wa msisitizo. Hapo watu wote walimtazama Inspector Tina huku kidogo alikuwa anamkazia macho binti huyu ambaye alionekana kujawa na hali fulani hivi ya kinyonge. Afande, huku tulikuwa tumekuja na marehemu Kitomari ambaye alikuwa anahitaji ulinzi, alizungumza vile afande. Hapo RPC pamoja na staff officer na Bwana Haule wakatazamana kama vile wanaulizana jambo fulani hivi, kabla baadaye staff officer hajamtazama tena Tina na kumuuliza swali. Na hapo vipi, umeumia? Aliuliza vile staff officer huku akiwa anatazama sehemu kwenye shati la Tina ambako kulikuwa kumechafuka na damu ambayo kwa sasa ilikuwa inaonekana kama ilikuwa imekauka hivi. Hapana afande, nimechafuka tu kwa damu za yule Kapteni Chui Mchafu, alijibu vile Tina. Na hapo ni kama Tina alijiwa na hali fulani ya ghafla hivi ambayo ilimpatia unyonge, lakini uso wake uliokuwa na sura ya kitoto ulionyesha kama alikuwa na tabasamu hivi. Okay, safi sana inspector, lakini kwa makini sana na huyu mtu na ujitahidi sana kumsoma unapomkabiri, alizungumza pale Haule na Tina kaitika kwa kichwa huku akiwa na tabasamu. Okay, basi watu watawanyike. RCO, panga watu waingie CID kufanya doria na ulinzi msibani. Inspector Tina, kesho jioni wewe utakuja kutoa maelekezo juu ya tukio hili, alizungumza vile staff officer, na huo ndio ukawa ni kama mwisho wa mkusanyiko ule, maana walitawanyika huku akiwa anamwacha SSP Kidubu akiwa anasubiri gari lake ambalo hili lilikuwa limetumika kupeleka majeruhi hospitali, huku akina RPC staff officer pamoja na Haule walikuwa wanaelekea msibani kwa Mchopa kusudi wakitoka hapo wakashiriki mazishi ya Bwana Dino Mahumba. Tina naye alielekea nyumbani kwake laini ya polisi. Alikuwa anatembea taratibu huku mawazo akiwa ni mengi sana kichwani mwake. Mida hii sasa kule polini nyumbani kwa Jensen, akina Amina pamoja na Biselina walikuwa wametulia tu akiwa anamsikiliza Mama Tina ambaye huyu alikuwa bado anazungumza na Dr. Mlindo kuhusu makubaliano ya kuja kumtibu mgonjwa ambaye hawakuwa wamemweleza alikuwa anaitwa nani. Walimficha tu kwa makusudi wakihofia kufichuka kwa mpango wao wa kumpatia matibabu Dr. Benson ambaye habari zake za kupata ajali zilikuwa zimetapakaa karibia nchi nzima, ambapo ilikuwa imeshapangwa kwamba Dr. Mlindo atakuja kumfahamu mgonjwa huyo mara baada ya kufika pale katika makazi ambayo Mama Tina, Biselina pamoja na Jensen walikuwa naishi, na namna pia ufikaji pale ilikuwa imeshapangwa, maana hawakutaka kabisa hata Dr. Mlindo apajue pale ambapo alikuwa naishi. Makubaliano hayakuwa na magumu sana, maana Dr. Mlindo aliahidiwa pesa nono sana kwa kazi hiyo ambayo yeye alisema kwake ilikuwa ni kazi ndogo tu. Wakati ule ule pia Kapteni Chui Mchafu ndo alikuwa anaingia akiwa anaonekana kuwa na maumivu makali sana pale kwenye jeraha lake ambalo lilikuwa linaonekana wazi kabisa kwa jinsi ambavyo lilikuwa linavuja damu. Hapo mara moja Jensen alipokelewa na kina Mama Tina pamoja na Biselina na kumpeleka kwenye chumba cha matibabu ambako huko matibabu yalikuwa yanaendelea, huku Jensen alikuwa anasimulia jinsi tukio lilivyokuwa kule Makuluga Motel. Kwa hivyo waliamua kujifanya kwamba ni wewe kusudi wamuue Tina ionekane kwamba wewe ndio uliyemuua.
Aliuliza vile Mama Tina kwa mshangao kweli kweli. Na tena ni wazi kabisa kwamba Tina yupo katika hatari kubwa mno sasa hivi. Inabidi niwe naye karibu muda wote bila yeye kujua. Alizungumza vile Jensen huku akiwa anaendelea kupokea uponyaji kutoka kwa Mama Tina ambaye alimweleza kuhusu hatua aliyokuwa amefikia kuhusu mazungumzo na Dr. Mlindo mwenyeji wa Rufiji mkoani Pwani. Kwa vile wanafanya mpango wa kuchukua likizo ya wiki 2 kusudi kesho kutwa aanze safari ya kuja Songea. Alizungumza vile Mama Tina akiwa anamaliza simulizi yake ile. Sidhani kabisa kama Yason anaweza kutushinda sisi, alizungumza vile Lugembe kwa sauti iliyojaa hasira kali kweli kweli, na huku wenzake walikuwa wanamsikiliza akiwepo Bwana Kidubo pale pale. Hapa sasa cha kufanya na sisi inabidi tuwashangaze wao, alizungumza vile Kidubo, na hapo wote walitega sikio kumsikiliza Kidubo alikuwa anamaanisha kitu gani. Ufanyike mpango wa haraka sana kummaliza kabisa huyo Tina huyo, alizungumza vile Kidubo akiwa na maana mbili. Moja ilikuwa ni kujilinda yeye mwenyewe kwa sababu Tina alikuwa anataka kutoa maelezo juu ya tukio lilivyokuwa, na ambapo kwa vyovyote vile maelezo hayo yatawafanya wakubwa zake wamtilia mashaka yeye Kidubo, na pili ni kuwashtua kina Jensen na kuwapatia onyo. Sasa tutawezaje kumdhibiti huyu binti, maana ni mwepesi sana kutumia bastola yake huyu. Kama ulisikia vizuri, yeye ndiye aliyempiga risasi kijana wetu mmoja, aliuliza vile Bwana Makombe. Hiyo ni ishu ndogo sana. Kwanza namvuruga akili yake huyu msichana, na kisha haraka sana nafanywa kitu ambacho kila mmoja kitamshangaza, alizungumza vile Kidubo akiwa anaonyesha kwamba alikuwa na nia ya dhati kabisa kumwangamiza Tina. Kufanyia ndaeni tu vijana pamoja na gari. Naamini kwamba Tina lazima atachanganyikiwa, kwa hivyo mtamchukua kirahisi kabisa, alizungumza vile Kidubo. Hapo kina Lugembe wakakubaliana na Kidubo. Ganza, vipi sasa nesi wa kummaliza Dr. Benson kule hospitali? Aliuliza vile Lugembe huku akiwa anamtazama Ganza aliyekuwa amepewa jukumu hilo. Nilishazungumza naye, nadhani tukutoka kwenye mazishi tu nitaenda kukutana naye, alijibu vile Ganza ambaye ni kama aliwakumbusha jambo hivi. Jamani, sasa hii ndio mida ya mazishi, hebu tuwahi tukazike na kisha tujue tunafanya kitu gani kuhusu Kitomari, alizungumza vile Lugembe, na kila mmoja walianza kutoka ofisini na kuelekea chini kusudi wakachukua magari yao na kuelekea kwenye mazishi ya mwenzao Bwana Mahumba. Wakina Yesu na anatufanya sisi washenzi sana hawa. Yaani kabla hatujamzika Muomba wamemuua na Kitomari, alizungumza vile Kumbara huku akiwa anashuka ngazi, lakini wakati ule pia Kidubo akakumbuka jambo. Sasa si ndo nimepata uhakika kwamba yule kijana Jensen anajua kila kitu yule. Si mnakumbuka alisema kwamba unaweza kushangaa mtu mwingine anafuatia kabla hata hatujamzika Mahumba? Alizungumza vile Kidubo kwa sauti ya bumbuazi. Hapo ni kama watu walishikwa na taharuki hivi na kusimama huku akiwa anatazamana. Jamani, si mnamkumbuka jinsi aliwahi kusema kwamba hapa mtaani tutapaona pachungu kwa mambo ambayo atatufanyia? Alizungumza vile Ganza huku akiwa anaonyesha kuingiwa na hofu. Hapo sasa ndo tunajua kwa 100% kwamba Jensen ndo mhusika wa mipango yote ambayo inaendelea akiwa anashirikiana na Captain Ishe Mchafu. Alizungumza vile Kidubo huku akiwa anaanza kutembea tena kuelekea chini. Sasa hapa tunafanyaje kumdhibiti Jensen? Aliuliza vile Lugembe huku akiwa anaendelea tu kushuka ngazi. Itakuwa ni mara baada ya kumpoteza Tina, kwa sababu lazima Jensen atachanganyikiwa na atakuwa mpole tu, na isitoshe Jensen hatakiwi kuuawa mapema, maana yeye pamoja na babake Yason ndio anatakiwa kutusaidia kukamilisha kazi yetu ile. Alizungumza vile Makombe na kumkumbusha Lugembe ambaye alimalizia kwa kumwambia Ganza hakikisha mipango inaenda kama ilivyopangwa, na tukiwamaliza tu Tina pamoja na Dr. Benson, nadhani Mama Tina atajitokeza mwenyewe huko aliko, na sisi tutajipigia tu tunavyoweza kama tulimtengeneza hivi. Alizungumza vile Lugembe na kuingia kwenye magari yao na kisha wakaelekea msibani. Mambo yanazidi kuwa mambo. Kundi la kina Ganza sasa wamebaki wanne. Dino Mahumba pamoja na Kitomari wamekwenda na maji, na inaonekana bado ni vichwa ngumu, hawataki kukubali matokeo. Wanaendelea kupanga mipango mingi zaidi. Wakati wanapanga kwenda kumaliza Dr. Benson, mpango wa Jensen pamoja na Mama Tina ni kumtoa Dr. Benson akatibiwa nyumbani kwa daktari ambaye anasafirishwa kutoka Pwani. Wakati wanapanga pia kumkamata nesi ambaye ni Isabela au Mama Tina, mpango wa Jensen umeshakamilika tayari kwamba Mama Tina pamoja na Biselina wasionekane tena mtaani. Watu wanaenda vichwa vichwa tu. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 16. Hii ni Kiapo cha Damu msimu wa pili. Mimi ni Felix Mwenda.